Sababu najua hamna kitu ambacho
Ulikuwa uogopi sasa mtaani watu wakikujua, bwana yule mtu fulani yuko hivi yuko hivi yuko hivi?
nilikuwa sababu basi ile mtu akinisimulia mimi kwangu ni furaha, nikawa naona maisha nimeyapatia, nilikuwa naona kwangu ni furaha kubwa sana.
Mm.
Basi tunaendelea hivyo hivyo, maisha kaya yanaenda. Mimi kwangu ni kuenjoy tu, yaani naona kumtesa mtu, kumfanya. Nakumbuka kuna huyo kijana nilikuwa napenda sana kumtesa muda mwingine.
Mm.
Namfanya na nilikuwa na uwezo wa kumfanya mtu anakuwa chizi, anakuwa hapo kwa naona afanye vituko, mimi nakuwa nakaa hivi namwangalia na enjoy kwa moyo wangu mimi unakuwa unapata amani, yani ile amani nakuwa nayo kabisa yani.
Mm. Mm.
Yaani mimi ndo nimuone vile nakuwa na enjoy ndivyo vitu ambavyo basi tukawa tunaendelea maisha. Sasa wakafika hatua watu wazazi wao usongee, wazazi anamwambia usongee na mtu fulani, yeye yuko tofauti na wewe, ana tabia mbaya, kwanza jeuri. Mimi kwa sisalimii hata babu yangu nikiamka naye simsalimii. Akaniambia mbona usalimia, hata ukianza kunisalimia pia mimi ni mkubwa wako, nimekupita, kuna vitu navifanya mimi huwezi ukavifanya hata siku moja.
Wakati huo lakini babu anajua ukweli.
Akawa anajua sasa, anajua lakini babu yangu akawa anaweka karibu. Sasa naye akawa ameshachoka, anaogopa. Yaani nilikuwa nilimwambia kusubutu kunitenga wewe nakuua. Yaani nikafika sasa tu namwambia mtu hivi kabisa live, wewe nakuua, nakufanya kitu chochote kibaya.
Mm.
Wewe nakuogopa. Na akiniogopa nikuta hivi watu wamekaa, naambia hivi nyie mna akili. Mnaniogopa nini? Mkienda kuniogopa nitafanya kitu kibaya. Yaani kwa natoa ndo yaani kafikia hatua nakuwa nasema hivi.
Mm.
Yaani ndo nawaambia automatic. Mkinifanya kitu hivi nafanya hivi. Nawatishia kifanya kitu fulani nafanya hivi. Kifanya kitu fulani nafanya hivi. Mpaka wakawa wanashangaa. Ah, wewe tena mbona yuko hivi tena? Ila mimi kwangu mimi ndo burudani, yaani moyo wangu huwa unapata amani nikishafanya vile vitu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimekaa, tarehe sikumbuki, ilikuwa siku ya birthday yangu, siku ya kuzaliwa kwangu. Ilikuwa nakumbuka ni tarehe 22 mwezi wa 4 ni birthday yangu. Sasa nikawa sitasahau, nimeenda duka la keki. Nakumbuka nilikuwa nimeendaga Sinza madukani, kuna rafiki yangu alikuwa na duka la keki. Nimefika nikamwambia nataka keki ya aina fulani. Nitengenezee kama keki ambayo nilimwambia nitengenezee kama, si unajua madokta wanavyokuwa keki zao sijui unaweka visu vile, nitengenezee afu weka kama damu, ashiria ya damu, hakunielewa. Nikamwambia fanya hivi, lakini akasita, akaniambia Dayana, wewe sio dokta. Sio nini, afu wewe vitu unataka tofauti. Nikamwambia unanifanyia nifanyia. Nakumbuka akaniambia mimi siwezi kutengeneza. Nikamwambia unasemaje? Unasemaje? Nitakuonesha. Nakumbuka nikamwambia nitakuonesha.
Mm.
Usiku nikaenda nikamfanyia vitu vya ajabu sana.
Vitu gani?
Nikamkaba, nikanamchezea tu, namuogopesha, milango inajifungua, inajifunga, ile kumtisha, yani kumtia mtu uoga, yani hivyo. Nika
Hivi zile kumbe huwa zipo kwamba unaweza kukaa mtu amekaa ndani hivi mlango ukawa unajifungua wenyewe, taa zinajiwasha na kujizima.
kabisa zipo na najua yani kabisa ni real, ni mtu kabisa
Ni mtu anakuwa anawasha yeye anafungua yeye, lakini haonekani.
aonekane, yani ni vile vitu ambavyo anakuwa anaweka watu kuogopa, vile vitu vinakuwa kabisa viko real kabisa.
Kumbe huwa wanafanya hivyo makusudi tu, alafu huwa wana enjoy.
Yani ni makusudi wanakuwa wana enjoy, yani vile anavyoteseka, yani siku zote jini anavyomuona mtu anateseka kwake ni anakuwa ana enjoy.
Mm.
Wanaosema watu sijui kuna majini hawa wa amani, hakuna kitu kama hiko. Jini ni jini tu, hakuna jini mzuri, sababu ni vile bado atakutesa, zile za wewe anapokukalia kitu kikibaya kitoka unavyojipigiza ni bado anakutesa na kwa bado hajakupenda, tuseme anakupenda.
Hakuna jini mzuri.
Na wale wanaopendwa na majini kwenye mahusiano.
Ndo kama mimi nilivyopenda majini mpaka kuzaa nao,
In short, hakuna jini mzuri.
hakuna jini mzuri.
Sawa.
Ndo hivyo ikaelekea hivyo, nikanazidi kumtesa. Yaani mimi kwangu maisha yangu yalikuwa hivi, kuwatesa watu. Ikafika hatua mimi nikaanza kujichukia hadi mimi mwenyewe sasa.
Mm.
Najichukia sasa, mimi mbona niko hivi?
Mm.
Nakuwa nakaa nafikiria mbona niko hivi, mbona niko hivi, najifikiria hivi, mbona niko hivi. Kwa hapa natakiwa nifanye kitu fulani, nianze kujihangaikia kwenda kwa waganga tena. Nikaa hivi kwenye simu, nikishika simu natafuta ba Instagram nipata huyu mtu fulani anaweza anatoa majini sijui nini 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 nini. Nikaanza najihangaikia mwenyewe. Sasa ile nikijikuta nikitaka nikipata hela niende sehemu fulani, utaambiwa yule mganga mbona alikuwepo kama. Nakumbuka kuna huyo mganga tuliendaga Mwanza tukaambiwa ni
Sasa ulikuwa unaenda mwenyewe,
hapo hapo nafanya mwenyewe sasa hapo process zote mwenyewe, si mshiriki, sababu bwana alikuwa amechoka, kwa sababu anasema kila nikikupeleka sifanikiwi, ndio vitu anazidi mambo yanakuwa yale yale.
hata babu umshirikishi. Mm.
Kumbuka nienda Mwanza kwa mganga, nilipofika tu nikamwambia mbona umefika mganga mwenyewe ameshakufa, wakati juzi tu ndio kusikia stori zake. Yaani kwa wale nao wananifanyia mimi vimbwanga, hawataki nipate uponyaji sijui.
Wanataka vile niendelee vile ninavyokuwa. Ikafikia hatua saa nyingine mimi nalala siku tatu wiki nzima siamki. Kumbe nakuwa hapa sipo duniani, niko huku.
Wapi?
Niko kuzimu. Yaani mimi niko chini ya maji.
Ulikuwa unaona sehemu ambapo uko.
Nakuwa niko chini ya maji.
Maisha huko yalikuwa vipi?
Yaani kule ni maisha ni, yaani wanasema kama ni kama duniani kawaida, ni maisha yanakuwa ni mazuri. Yaani vitu ni vya yaani ni vya thamani sana.
Mm.
Wanakuwa wanaishi vitu vya thamani sana. Na nilikuwa nifika tu kule nilikuwa na watoto kabisa. Nilifika tu niliongeza,
Ah, uliongeza mtoto? Alafu hujaniambia kuhusu ule mtoto wako ambao uliniambia walimchukua.
ndio nilikuwa naelekea huko.
Eh, sawa.
Yule mtoto wangu ambaye alikuwa amemchukua, walimlea akafika kabisa na alikuwa ni mkubwa, akafika miaka 3.
Mm. Alikuwa anaonekana vipi yeye?
Yaani ni kama alikuwa na ngozi nyeupe, ni mtoto kama ni wa Kiarabu, alikuwa ya kike.
Alikuwa jinsia ipi? Ah, wa kike. Jina?
Alikuwa anaitwa Nurat.
Nurat.
Nalikumbuka hilo jina.
Mama Nurat.
Nalikumbuka hilo jina. Basi
Sawa.
ilifika hatua tumefika kama kule, yani ndo nilikuwa mama tena, yani huku duniani wakaona mtu huyo amelala wiki nzima, wakasema ile hali kwa ashanizoea, nikaa nikilala na kwa nishazoea sana, huyu shida hamna, ndo kawaida bwana huyu.
Mm. Mm. Analala wiki nzima.
Wiki nzima hatoki nje. Sasa nilikuwa najua mimi sababu nilikuwa napoishi chumba naishi nyumbani self kila kitu.
Mm.
Asema bwana huyu ana shida bwana, nyinyi mwacheni. Wiki mbili nafululiza, kumbe niko nafanya mambo yangu mtoto.
Mm.
Nikafikia hatua nikapata mimba nyingine ya jini.
Mm.
Nikazaa mtoto wa kiume.
Huo au majini ulikuwa unakutana nao kabisa kimwili yani kimahusiano.
Kabisa, kimwili kabisa, kimahusiano, lakini kwa kule baharini, sio kwa huku duniani. Nafanya nao kabisa, nikapata mimba tena. Na mimba safari na ni mtoto wa kiume pia mwingine alikuwa anaitwa Mohamed.
Mm. Mm.
Nikaa yani naishi tu duniani hivi, lakini kule nikaa niko na watoto. Basi nilifikia hatua duniani nikiona hivi watoto niko natamani wachukue watoto wote nawapeleke, kwa sababu kule niko na maisha kule mbona yako tofauti na huku binadamu wanapata shida, yani kwa shatoa nishaanza kuona huku watu wanapata mambo mazuri, yani kwa ikafika hatua yani nilikuwa nishajiona mimi nishakuwa sijui kama nani, sababu mtu kitu anachokitaka naweza nikampa, ila kitu ambacho kilikuwa kinanishinda ndo kitu kimoja ambacho naona ndo hicho ambacho nilikuwa nafeli kumpa mtu uhai, ndo kitu ambacho kutoa, yani mimi kazi yangu ilikuwa ni kutoa, lakini sio kumpa.
Mm. Hiyo ulikuwa unaweza kutoa tu.
Kumpa ilikuwa kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa sawa.
Basi nakumbuka ilikuwa tarehe 25 kama sikosei, mwezi wa 7. Tukawa tumekaa mimi, babu, kuna ndugu wengine kwa wamekuja.
Mm.
Tumekaa. Tumekaa sasa babu akasema jamani, inabidi tuongee, tumekaa kikao kidogo, hem tuongee kuhusu mambo ya familia, maana familia yetu hata tuielewi.
Mm.
Mimi nikanyanyuka, nikamwambia kama mkianza kuongea habari zenu msiongee na mimi nipo. Akaniambia inabidi wewe ndio uwepo. Nikamwambia siwezekani, mimi niwepo kivipi yani?
Mm.
Naanzaje niwepo niongee na nyinyi mimi niwepo? Ah, hamna, sijui complications zikawa nyingi. Nikamwambia wewe hivi unanijua vizuri? Nakumbuka nikasema nikamwambia bibi yangu kidogo, nikamwambia unanijua vizuri, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kukiona. Endelea kunifuatilia. Nikaingia ndani, wale ile kauli ikaogopesha wote mule ndani.
Mm.
Kuna anko wangu mmoja huyu alikuwa ni wanamuogopa mtaa mzima, akasema huyu ngoja niende mimi nikamkung'ute nikampige. Yeye haiwezekani anaongea maneno ya ajabu na mimi nipo.
Anko Mbabe.
Akaja nikamwambia, nikamsikia anaongea, mimi kuna namsikia, nikatoka. Nikamwambia unasemaje wewe?
Mm.
Wewe unaweza kunigusa, hebu njoo niguse. Nyanyuka. Sasa akawa ameshika simu, kapata ile hasira, achukue simu ile kunirushia.
Mm.
Nikamwambia mbona umerushia simu? Ile simu ikapasuka. Haijanipata. Sasa alikuwa amenilenga mimi kunipiga, lakini ile simu ghafla ikaenda tu pembeni.
Ikaama direction.
Akanyanyuka. Alikuwa anamenya chungwa, kumbe achukue kile kisu akarusha mbele, yani alipata hasira na kurusha. Kile kisu kikaja kama direction. Akashangaa kile kitu. Sasa akabidi kusema huyu atamuua huyu.
Mm.
Akajua atanipiga ataniumiza. Sasa kila akinisogea kila akisema hata anipige hivi saa nyingine mkono unaenda hivi, unastuka mkono unamuuma. Mimi namwangalia wewe unataka kunipiga nipige. Wewe utaona. Nikamwambia tunakumbuka kauli moja utaona. Akachukua pikipiki yake akaendesha, nikamwambia urudi na mguu hapa. Utarudi na mguu huu. Mpaka sasa hivi kwa mjomba wangu mimi ana mguu mmoja.
Mm.
Ana mguu mmoja.
Ulisababisha hilo tukio ama ile kauli tu ambayo umeizungumza?
Ile kauli, yaani sababu hatua mimi nisema ile kauli ambayo nilikuwa nikiongea mimi. Kwa kuna vipi baraka vyangu wanajua nimekasirika na vifanye.
Kwa nikamwambia wewe utarudi, yaani sababu nikatoka nje kama nikachukua kawasha pikipiki.
Hao vibaraka ambao watu wako chini yako walikuwa ni binadamu kama wewe ama ni majini pia?
Walikuwa ni majini ambao wanajua nafsi yangu ikasirika, wanajua sababu nilikuwa na connection. Unajua ukiwa na majini kwa mwili wako unakuwa una connection, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavyo vya connection. Yaani kama kuna alama sasa hivi zinavutika kama hizi, yaani ilikuwa kama chale fulani, yaani kwa connection. Sasa hivi kidogo ndo na nilikuwa niko nanilia. Nina tattoo kabisa nilichora.
Tattoo
Kabisa, humu mapajani zilikuwepo, hapo kwenye maziwa nakumbuka na kifuani.
zilikuwa zinamaanisha nini?
Alama ya nyoka ilikuwa na jina la Hassan. Hassan ndo alikuwa yule mume wangu mimi wa baharini, Hassan.
Hassan
Kabisa lilichorwa kabisa ikatoa kwenye paja, kwenye maziwa ilikuwa yani alama za mashetani mashetani vile sijui jicho kuna sasa hivi yani havipo, vilifutikaga ghafla baada ya kukaa mimi vizuri.
kwenye paja. Sasa hivi hauna. Ah, sawa.
Ya. Basi tukaendelea, akarudi nyumbani. Ghafla baba yangu akapigiwa simu akaniambia, akaambia mwanao kapata ajali, kadondokia kwenye mtaro, sijui imekuwaje, yuko hospitali. Kwenda hospitali akaniambia mguu haufai tena, inabidi akate. Akarudi na mguu mmoja. Alivyo nikamwambia nilikwambiaje? Nilikwambia utarudi nyumbani hapa una mguu mmoja. Akaniambia wewe umefanyaje? Sijui wakaanza ile familia wakaanza kushtuka. Kauli tu hiyo haiwezekani, watu wakajua wakachukua bwana, wakawa wanajipa musu. Unajua jamani, hasira, mtu kwa hasira anaongea naye katoka na hasira anavyoendesha pikipiki na yule alivyomwambia hakutegemea kile kitu kikamtokea tu ni ghafla. Basi kafikia tu babu yangu akawa na marafiki zake, anaenda anawaambia hivi, anahadisia, yaani mimi nina jembe mule ndani, chochote nachokipata nataka, sijui nini.
Ah, kwa sasa babu naye akawa ana enjoy.
Ana enjoy sasa, sababu anampa anachotaka, anampa.
Alikuwa akiwa na labda na shida na hela na nini. Kwa sasa akawa amekubali wewe kuwa kwenye hiyo system.
Sasa kameshakubali, kafika hatua bidi akubali kufanya nini, sababu akisema tukienda kwa mganga ambaye ili ikae sawa haiwezekani, mganga huyo anakufa, vitu vinatokea, mambo yanakuwa yanaenda kihivyo design kama hiyo. Basi ndo maisha yakazidi kwa hivyo. Sasa babu yangu akawa ananisupport, kafika hatua ananisupport sasa. Ndugu zangu wote wakanitenga, wakamwambia ko ukifa tukuzike sijui nini. Akanambia babu yangu, nikamwambia usijali, wewe ukifa nakuzika mimi, wewe ndo wa kwanza kufa, nitakuzika mimi mwenyewe. Yaani namwambia yaani na
Na ukajua kabisa yeye ndo wa kwanza kufa.
yaani nikamwambia ya, nikamwambia na kifo chako wewe utachokufa utaenjoy sana. Nilimwambia hivyo basi, yaani tukatoa saa ingine tunacheka tu na babu yangu, yaani tukawa ni marafiki.
Mkawa marafiki.
Babu yangu alikuwa anapenda sana kuvuta sigara, alikuwa ni anapenda sana kile kitu alikuwa anapenda. Kwa nikafikia tu naambia nataka pakti nzima namletea, anakuwa na enjoy, naona vile vitu mbona mimi navitaka, maisha rahisi, yani vile vitu vinakuja saa nyingine tu kama yani kupika saa nyingine kazi.
Maisha rahisi.
Nilikuwa naambia saa nyingine mpaka babu yangu akatoka akashakubaliana na hali yangu, tunakaa hivi nyumba chafu, naambia sikiliza babu uone, kaa hapa kwenye kochi, nafanya nikiongea tu fagio linajifagia, anacheka kabisa, anakuwa ana enjoy, anaona anaona sio kawaida.
Mmekaa kabisa hivi. Akawa amezoea. Hii sio kawaida, umekaa hivi fagio linasimama lenyewe linaanza kufagia.
Namwambia ngoja tufanye usafi, nikifanya tu macho yangu nikiongea, kuna maneno tu nikiongea na ile pete, vyombo vinajiosha, au unavisikia vyombo vinajiosha kabisa, kuchu kuchu kuchu. Kuku kuna kujifagia, kuna vitu usafi unajifanya wenyewe kama kudeki, kuna jideki, yani vitu vilikuwa vinajifanya sasa hapo. Mpaka akawa anashangaa, anafurahi. Na alikuwa na kuku wake kule kwenye kuku, anaona vitu vina yani usafi, yani hivi vitu vilikuwa vinaenda hivyo kwa hivi, akawa ana enjoy, anaona yeye kama sio babu yangu ananiambia najisikia na unakumbuka kitu ambacho nilichokifanya, kitu kingine katika vile visa vyangu nikwambia vinne sio sahau. Cha tatu, babu yangu alipataga kidonda kwenye, aliingia kwenye banda la bata, alikuwa anafanya zake, sijui alikuwa anatoa mayai, bata likamchanaga hapo kwenye mguu, kidonda kikawa kikubwa sana. Nikamwambia njoo, nikamwambia unataka kupona? Nikumbuka nilimshika tu kwenye kidonda hivi, nikamwambia so unataka kupona? Akaniambia ndio. Nikamwambia subiri uone. Nikatoa mkono, akaja kushangaa pamekaa sawa. Ile tukio alistuka sana, aliogopa. Yaani aliogopa, akaniambia nimeumia, nilikuwa nimeumia pakubwa, nilifanya tu hivi paka pamekaa sawa. Yaani pako sawa kabisa, hamna kidonda, hakuna nini. Sasa akawa na enjoy, ikafikia hatua ni kama nikanishakuwa kama ile mganga fulani hivi. Mtu akija nikimwangalia tatizo fulani, naambia una tatizo fulani, tatizo fulani. Mtu anaumia anakuja. Nini sababu Mungu akanambia watu sasa, nyie mmepata tatizo.
Mtu fulani kaumia, mpelekeni kwa mjukuu wangu, anaweza. Si unajua ile mtu kujitapa naona kama amepata. Kwa hiyo nakuja mimi nafanya mambo yangu ndo nakaa sawa.
Mm. Ukawa sasa kama mganga.
Nikikaa mtu anataka tatizo anakuja, nakuja namwekea anakaa sawa. Yaani akawa maisha ndio akawa anaweka hivyo.
Mm.
Maisha tunaishi hivyo. Lakini sasa kuishi kwangu nilikuwa naishi hivyo yani. Ile nilikuwa sitaki kuwa rafiki wa mtu yote zaidi ya babu yangu tu. Afu na nilikuwa sipendi nikikuta unanisema nikikutokea, yaani neno ambalo nikisema litakutokea kitu fulani, na huwa linakuwa vile vile neno linakuwa linatokea haswa. Yaani nikisema kitu fulani kitatokea.
Mm.
Yaani hakizunguki direct kinachokuwa kinatokea.
Ni hicho. Mm.
Basi ilikuwa siku nyingine pia, ilikuwa ni asubuhi.
Mm.
Ilikuwa siku ya asubuhi, ilikuwa siku ya Jumatano kama sikosei.
Mm.
Baba yangu alikuwa anasafiri, ibidi aende Mbeya. Maana yeye baba yangu ndiye alikuwa Mchaga, mama yangu ni Mnyakyusa, kwa hiyo ikabidi aende Mbeya.
Mm.
Kwa kuna kikao cha familia huko, nilikuwa nataka kuondoka.
Mm.
Yaani nikamwambia usiondoke hiyo siku. Ananiambia kwani? Nikamwambia hamna, usiondoke. Na gari nitakuchagulia mimi na kupanda.
Mm.
Sasa hiyo kana nisikiliza nini ninachomwambia, akawa anafanya. Nafika hatua kile ninachomwambia nakifanya. Basi. Na kweli ile gari ambayo nataka kupanda siku hiyo tukaja kusikia kwenye taarifa habari nimepata ajali. Akanigeukia akaniambia, nilikwambia ile gari usilipande.
Mm.
Yaani kwa mimi naweza kuona kitu kinachotokea mbele. Naweza nikamwambia wewe maisha yako yako hivi, yani kwa kama nabii fulani mwenye maono kuona kitu.
Mm.
Sometimes naweza kukaa tu nikakufuata nikakuface nikakwambia mtu fulani unatembea naye sio mzuri, fanya moja mbili tatu. Kuna kipindi mpaka wasichana wenzangu nilikuwa nawaharibia mahusiano kabisa, namuona huyu mwanaume hafai, na mchana kabisa hivi namwambia wewe mgonjwa una ukimwi moja mbili tatu hivyo. Alafu na pia inakuwa unaweza kumpa mtu ukimwi kwa njia ya kishetani.
Mm. Unautengeneza.
Unautengeneza tu, alafu sana sana ukimwi unapatikana kwa njia ya maziwa, unampa mtu kwa njia ya maziwa. Maziwa haya ya kunywa haya ya ng'ombe, mara nyingi sana watu ukitumia wapi vibaya unapata ukimwi.
Haya ng'ombe haya.
Yaani mtu tunakufanyia vitu kwa maziwa yale unakuwa unapata ukimwi.
Mm.
Na ukimwi wa kulogezewa mara nyingi sana unakuwa mbaya kuliko wenyewe, sababu ule unakuwa hauna tiba, hata ukiunywa dawa inakuwa
Mm. Hata kutumia zile dawa za kupunguza makali.
yani inakuwa hapana, sababu ule unakuwa sio ule wenyewe wenye virusi, vile virusi ambavyo ni vya kishetani vimewekezwa. Kwa ukienda kupima tu positive na ukimwi, lakini dawa zile hazisaidii.
Kwa maana hiyo sasa sio ukimwi tu, magonjwa mengine pia watu wanatengeneza.
Magonjwa mengi sana unaweza kukuta mtu sana sana hata afu kwa njia ukitaka kujua labda mwili wako uchawi unaingia au kuna vitu vinatolewa kwa njia ya kichomi. Maana kibao kila kichomi unakidharau, unaona hiki kichomi inakuwaga sio.
Mm.
Kama nilivyosema pale awali, kuanzia kwenye mama mjamzito kwa na kichomi hivi, kwa kunakuwa kuna vitu kupitia hivyo.
Mm.
Basi maisha ndio akawa yanaenda hivyo hivyo, na mimi nataka nipone sometime hivi. Siku ikafika hatua baba yangu akasafiri akaondoka. Kwa nikabaki nyumba nzima peke yangu. Hapo ndo vitu vikaanza vimbwanga. Sometime vikao vinakuja vinafanyika mule mule ndani.
Vikao vyenu.
Vinakuja mule mule ndani. Vitu, yani vitu vibaya vibaya, makafara yanakuja yanatolewa mule ndani, vitu vinachinjwa mule ndani. Yaani ifikia hatua saa nyingine hata nyumba jirani saa nyingine unaweza kabisa unakaa kabisa unasikia usiku watu wanaongea dudu, wanapiga makofi watu, yani kama kundi kubwa la watu.
Mm.
Watu wakija wakigonga watu ndani hamna.
Uko peke yako.
Niko yaani mtu akiangalia anaona mtu yuko peke yake, lakini kumbe inakuwa na watu ndani. Yaani vitu vingi unakuta vikao vinafanyika, mtu makofi, yani ya mtu kama anapiga makofi anaona vitu vimeshakaa sawa. Akija kuangalia watu kibao wanaona. Nakumbuka kuna bibi mmoja alikuwa anakaa ni jirani yangu. Bibi akaniambia, Dayana, kwani kuna tatizo ambalo linakusibu, mimi naweza kukusaidia? Nikamwambia tatizo langu mimi mamangu ni kubwa, kunisaidia wewe huwezi.
Mm.
Labda tu yaani kwa kukusaidia ili ujue tatizo langu kubwa. Nikamwambia wewe una matatizo. Kwa mama alikuwa nakumbuka nilimwambia hivyo.
Mm.
Wewe mwenyewe una matatizo, una matatizo yako wewe huwezi ukapona. Bibi alikuwa saa nyingine anasumbuliwa, yani alikuwa ameparalyze.
Mm.
Ila anatembea upande mmoja kaparalyze, upande mmoja alikuwa yuko sawa. Basi akaniambia unaweza kunisaidia? Nikamwambia uwezo wa kukusaidia ninao, lakini kitu kimoja tu.
Mm.
Alikuwa na mjukuu wake anampenda sana, na mimi niliambiwa ukitaka huyu apone afanye atupe mjukuu wake yule ambaye anampenda sana, anampenda sana.
Alikuwa ni mdogo sana.
Alikuwa ni mdogo pia, alikuwa na miaka 3 yule mtoto.
Mm.
Alikuwa ni wa kiume. Basi ikafika hatua nikamwambia, akaniambia unataka wewe sema chochote mimi nitakupa. Nikamwambia unaweza kutunza siri, yani moyo wako unabeba. Na nilipomwangalia, unajua mtu nilikuwa naanza kumwangalia mtu, ukimwangalia unasema yes, ukimwambia kitu hakitoki kirahisi.
Mm.
Nikamwambia na kwanza kustuka, nikajiuliza mbona bibi vitu nimemwambia hivi hajastuka, kumbe yule bibi na kumbe alikuwa na mambo yake, yani alikuwa kabisa.
Mm. Mchawi.
Akustuka, akaniambia haina shida, inabidi tu ndio useme lini unataka sijui nini. Yaani kwa tunaongea ni kama hivi story, tunapiga story, basi akakubaliana.
Mm.
Nikamwambia cha kwanza inabidi sisi utupe mtoto ili tukuponeshe. Sasa kumbe na yule kwa amefika tu, unajua kama wachawi wana kitu kutoa sadaka na wao sijui.
Mm.
Sasa ikafikia hatua na yeye inabidi atoe sadaka. Kwa siku zinagongana, sisi tushasainiana kutupa mtoto na yeye siku anaambiwa amtoe mjukuu wake atafanya nini? Na sisi akashatupa sisi.
Awape wale wenzake au awape nyie?
Atupe sisi. Hapo kwa kuna mkinzano mkubwa.